Wendy. Wendy. Wendy.
Ah.
Jamani, si niliwaambia kwamba saa 4 tunatakiwa tu tumefika kule. Sasa mpaka sasa hivi bado unajiandaa tu, maana yake nini?
Niko tayari bwana. Nilikuwa namalizia.
Twende basi.
Bobby.
Ha?
Sorry. Nilikuwa nataka kuuliza kitu. Are you sure kwamba unataka kumuoa Irene?
Hivi Wendy, ni swali gani la kipuuzi unaloniuliza? Yaani mpaka nafikia stage ya kufanya kitu kama hiki bado tu unaniuliza kama niko sure nataka kumuoa Irene. Huh? Of course yes. Twendeni basi. Mjomba.
Kumekucha.
Twende basi. Oh. Sogea mchunge mlango.
Yaani yako bado hujavaa? Shikamoo.
Mara mara.
Twendeni jamani. Sasa mbona mnajivuta tena? Kwa kama hii issue basi naenda kufanya mimi peke yangu bwana.
Damami. Damami. Damami.
Mbona tunaitana chooni tena?
Umesikia Damami? Si swala, nimesikia hapa kwamba Bobby anataka kuoa. Bobby. Hey. Ndio kinachonitisha Damami. Na akijumizia kodi yetu tunafanyaje sasa?
Lakini Bobby, mwezi ujao ndo anatakiwa kulipa kodi. Umeelewa? Hem, tukae tusubiri tuone kwamba kitakuwaje. Sio tunakaa tunapishana kelele bwana.
Mama na baba. Huyu ni mjomba wangu anaitwa Magila. Na huyu ni dada yangu anaitwa Wendy. Hao ndio watu wangu wa karibu sana.
Karibuni. Sasa kabla tujaendelea, mimi kuna swali kidogo nilikuwa nataka kuuliza mwanangu.
Haina tatizo baba.
Kama mnavyojua, tumemlea binti yetu katika maisha yenye kila aina ya kuyengwayengwa kama binti mwerevu. Eh? Sasa hatungependa binti yetu aende akaanze kunyanyasika, kusimangwa na vitu kama hivyo, au aende nje akapate maisha ya tabu. Hapana. Kwa ni vizuri ningetaka kujua tu mwanangu, unafanya kazi na unafanya kazi gani huko ambako huko, na mshahara wako vile tujue una uwezo gani wa kuweza kumhandle hii binti akiwa yuko pale nyumbani. Lakini nzuri vile tukajua kama una account benki na ina kiasi gani, na kama una nyumba, nyumba ni ya kupanga au nyumba yako mwenyewe. Na la mwisho nzuri tukajua vile kama una gari. Eh baba?
Samahani.
Ndiyo.
Shida yetu iliyotuleta hapa, samahani, mimi swali kama swali mazuri sana, lakini shida hasa hatujui kwenye mambo ya uwekezaji wala kwenye hatuongelee mambo ya sakosi.
Mjomba.
Aka mambo ga
Mjomba.
ndio namwelekeza.
Baba. Baba, kuhusu swali lako ni kwamba mimi ni mwajiriwa. Nafanya kazi kama mhasibu katika kampuni ya Rita Enterprises Limited na sijabahatika kujenga, ila nimepanga nyumba maeneo ya Upanga huko.
But is it a nice house? Oh?
Ni nyumba inayoridhisha kuishi mimi na mke wangu, na vile vile nina akaunti yenye kiasi cha kutosheleza kabisa kukidhi mahitaji ya mimi na Irene, na ni hayo tu.
Anyway, basi ngoja tumuite mwenyewe kwanza tumsikie naye atakuwa na mawazo gani kuhusu masuala haya. Irene.
Tayari? Unapendeza, unataka kutoka nini?
No, nipo.
Okay. Now, one question. Do you know that guy?
Yes, daddy.
Be clear, don't pretend please. Do you know that person?
Yeah, namfahamu.
Of course.
Ya, tunashukuru mwenyewe amejibu kwa anakufahamu. Sasa kama mnavyofahamu, Irene ana ndugu wengi, ana mashangazi, ana wajomba, ana madada. Kwa hiyo vizuri tukaitana sio wote ongelea swala hili kwa unyeti wake na kwa ukubwa wake. Then within a week or 2 weeks tutaiteni afu mtupe majibu moja kwa moja.
Haina tatizo mzee.
Samahani.
Yeah.
Mjomba unatutia aibu.
Jamani, tutamu.
Kio unajua joto.
It's true, na ameona watu wengine mmekaa mnywe, ene nzuri sana napenda. So you can go, you can go.
Lakini ningefanya hivi, kuna jina umesema Magile, ningemweleza maana ya Magile
Twende tutaelezea siku nyingine.
kwa undani.
Tutaelezea siku nyingine mjomba.
Tatizo lako mjomba wangu mbisi.
Tutafanya baba, usijali, tunashukuru sana. Na sisi tungeomba tuache kidogo na sisi tuwae. Amalizie juice
Hapo sawa. Tunatoka mbali. Nimepanda ni milima, nimeshuka, nimeporomoka, nimekutana na netekesi. Kila ukipita hapa kuja wakaniambia hapo Dar es Salaam mjini, tutekesi tunaenda, tunarudi, tunakuja Land Rover, vingine visusu, vingine tekesi.
Mjomba, twende basi.
Wewe subiri baadaye.
Asante sana.
Okay, you're welcome. Yeah.
Asante sana.
No, mkimwacha malize, mwacha malize.
Asante sana. Sasa mbona wenzangu mmenuna njia nzima, manake nini sasa?
Bobby, mimi nataka nikuombe ufikirie mara mbili. Ile familia sio ya kuoa.
Wendy, kwani tatizo liko wapi? Ha?
Eti mjomba, wewe familia gani eti mtu anataka kwenda kuoa unaanza kuulizwa kama una gari, kama nyumba umepanga au umefanya nini? Ushawahi kuona mjomba?
Ndio maana nimeshindwa hata kushangaa.
Lakini mbona hayo maswali ni ya kawaida tu? Mimi sijaona cha ajabu.
Sikiza Bobby nikwambie, hapa unatuona sisi tunaongea mambo ya kipumbavu, lakini siku moja utakuja kutukumbuka.
Kwa hiyo mnanisusia ama? Ha?
Tutakuntishia nani? Tusikwambie kuntishia nani? Watu tunakwela kesho tunaita kuntishia, kututishia sisi. Ala. Yaani mimi tunaongea wanaweza mfurugu kuntishia nani? Tena nasema hivi, amri ninavyoongea hivi. Kwa sababu sani nyasi nyasi tayari nimekasirika mpaka mwisho. Hivi nataka unirudishe nyumbani. Nataka kuondoka sasa hivi. Sitaki mjadala. Nasema tena, nimesema sirudi tena. Changamka. Brigadier. Wewe.
Da. Ishakuwa issue.
Umeamua kurekebisha mwenyewe.
Sasa wewe mwenyewe si unakaa hapa kama picha tu. Ehe, za huko
Kwa kirefu na kifupi. Inatikisisha.
kulikoni?
Yaani niliyo yakuta huko.
Ehe.
Yaani ni ajabu. Eti mtu mmefika anaanza kumswalika.
Eh?
Anamswalika maswali, ehe, nina swali.
Una TV na kideo, una vigari, una nyumba, una tereni, tereni ya kusema.
Hebu sikiliza, ongea.
Una ni shamba ni kiwanja, una nani?
Aliyekuwa anamuuliza nani sasa?
Huyo baba yake mzazi wa mwanamke.
Na mwanamke.
Anakataza vitu vingi.
Na
Ndio nikamsharika hivi, kwani tulichojia hapo ni mambo ya uwekezaji. Hapa tumekuja sio kwenye sakosi wala uwekezaji. Si huyu babi mwenye njomba kaa kimya.
anakwambia hivyo?
Mimi nikafyata nkia nikasema okay, kwa sababu ni ndio kizazi kipya.
Mkono na shavu lako.
Nikafanya nini?
Baby. Vipi unajisikiaje?
Hii nyumba unalipa shilingi ngapi?
Nalipa 150,000 kwa mwezi.
Mpo wapangaji wangapi hapa?
Tuko wapangaji wa 4 na mimi wa 5.
Okay, nilikuwa natafuta toilet, iko wapi? Chumbani.
Choo kipo hapo nje, si unajua tuna share.
Alafu unatarajia mimi nije nikae hapa? Mimi siwezi kuja kuishi hapa. Unaishi nyumba hata dereva daladala anaweza akakaa. Alafu unajiita mhasibu. Kweli?
Lakini mimi ningekuomba basi uvumilie kwa sasa hivi tuishi kwenye hii hali.
Mhasibu wa nini? Mimi sitaweza kuja kuishi hapa. Maybe twende tukakae hoteli mpaka utakapopata nyumba nzuri, lakini hapa siwezi.
Lakini hili hata mwenyewe nilikuwa na mpango wa kuhama, ni hivyo tu, bado mambo hayajawa vizuri.
Hapana, sitaweza. Kama unaweza utachukua hotel, tuishi hotel mpaka utakapopata nyumba. Kwa sasa sitaweza kuishi hapa, samahani sana. Siwezi. Jambo la kondakta wa gari. Mhasibu gani anakaa maeneo haya? Hapa.
Basi sawa, tutajenga vizuri, wala usiwe na wasiwasi. Nitafanya vile ambavyo unataka, sawa, ili mradi nikuridhishe. Tuwai basi kwenye safari yetu. Hapa tumefika na unaona nyumba ile pale? Pale ndo nyumbani kwetu. Pale ndo mimi nilipozaliwa napoishi mamangu. Twende basi kumsalimia.
Baby, siwezi kushuka hapa sasa.
Ha?
Utanikuta.
Sasa hii safari ina maana gani? Yaani kweli nimefika mpaka hapa afu wewe ubaki kwenye gari, kweli ni adabu hiyo? Mamangu anahitaji kukuona.
Naanzaje kushuka hapa? Labda mwambie mama aje anisalimie kwenye gari. Siwezi.
Kwa hiyo unatakaje yeye ndo aje kusalimie? Yaani mamangu mimi aje kusalimie yeye?
Kwani kuna tatizo gani? Si unamuita mara moja anakuja kumsalimia tunaondoka au?
Irene, are you serious? Yaani mamangu mzazi aliyenizaa mimi, mwanaume unaidai kwamba unampenda, ashuke aje akusalimie wewe?
Tatizo wewe ni Waswahili sana. Akija sisi tunafanya kama kizungu tu, anakuja ananisalimia tunaondoka.
Aha. Sasa kama kweli unanipenda mimi naomba tushuke twende kumsalimie mamangu. Mamangu hawezi kuja hapa. Tafadhali.
Okay. Naenda ila dakika 5 tu. Zikizidi dakika 5 nitarudi kwenye gari. Sitoweza kuvumilia mazingira haya.
Utakavyo wewe twende. Mama. Mama.
Oh.
Shikamoo.
Mwanangu karibu.
Marhaba, karibu.
Ah, salamu za hapa.
Nzuri tu. Marhaba, karibu.
Karibu kaka. Mama.
Sema
Vipi, mbona umelala saizi? Umechoka sana ama?
nimechoka, nimechoka mwanangu. Za masiku.
Safi tu. Sasa mama bwana, mimi nimekuletea ugeni hapa. Huyu bibi hapa anaitwa Irene. Irene ni mchumba wangu bwana, ambaye ndio natarajia kabisa aje kuwa mke wangu wa ndoa. Nikaona acha nimlete kwa mama, mama amuone kwanza.
Sawa kabisa.
Irene huyu ni mama yangu mzazi, huyu ndio mama Bobby. Hapa ndio kwetu. Kwa hiyo karibu sana.
Okay, nashukuru kufahamu. Nakusubiri kwenye gari. Sawa. Nakusubiri kwenye gari. Bye mama.
Bobby, Bobu. Huyu ndio unasema unataka kumuoa.
Ndio huyo mama.
Hapa huna kitu mwanangu. Kwanza ni mboga gani huyu? Yaani kabila lake, kabila gani?
Msukuma huyo.
Ah. Hapa hauna kitu, hauna kitu, zilo. Wasukuma hawako vile. Kaa utulie. Nakwambiaje mwanangu? Kaa utulie, maisha yetu sisi unatujua. Huyu huwezi ukaja ukamchukua akaja akaishi na mimi hata kama nitaumwa hawezi akanisaidia huyu. Nenda ufikirie, lakini si mwanamke wa kuoa.
Lakini mama ndo nishapenda sasa, mimi nitafanyaje?
Penda maradhi. Haya ni maradhi.
Labda kama nitakuwa naye kama hivyo, si ndo nitakuwa namrekebisha.
Hivi.
Sasa mama, mbona naye unipi hata moyo basi, unanikandamiza moja kwa moja.
Maana nadhani hata kumleta huku umemleta kwa kumlazimisha.
Haya mama bwana,
Na wewe hutaki hata kuna nini?
acha tu niende, ila namwambia mjomba kwamba ile mizigo yako ailete. Maana namwambia tangia safari lakini nashangaa anachelewa, sijui tatizo lake ni.
Na muda wake ndio huu huu wa kuja. Mida hii.
Ndio mwambie aje ifuate.
Sasa uniachie hela kidogo mwanangu.
Mama, hali yenyewe si ndio hii unaiona. Mimi siko vizuri. Kwani mama mimi nikiwa nacho mimi nakunyima? Ha? Haya basi mimi naenda.
Haya.
Ubaki salama basi. Sawa.
Ndio naondoka.
Mimi ndo naenda.
Muda wote mlikuwa mnaongea kitu gani?
Kwa hiyo ulitakaje kwanza?
Hivi unajua kwamba mimi nina program zangu? Umeniweka muda gani hapo?
So, kwa hiyo kama una program zako mimi nisiongee na mamangu mzazi, ha?
Nilikupa dakika ngapi?
Hebu usijifanye wewe mpumbavu. Hivyo umekosa adabu kiasi gani? Kwanza mamangu anazungumza, wewe umeondoka pale. Unaondoaje mguu wakati mtu mzima anazungumza? Adabu yako vipi wewe? Kwa nini hujiheshimu? Ha?
Umesahau nilichokufundisha?
Kitu gani?
Nimekwambia sijazoea kukufokewa, sawa eh?
Mwanangu kapotea. Kapotea. Mungu. Huyu, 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 huyu ndio wa kuoa. Yaani
Unakasana ho kapotea. Kuna kapotea nani tena huku mitaa sijasikia mimi.
mwenzangu. Si nani mwipo wako kaja hapa? Bobby. Kaja na huyo msichana kinguo hapa. Kiatu hicho. Anacheka. Sasa kinachokuchekesha nini?
Samahani.
Kumbe yale maneno uliyokuwa unaniambia mdogo wangu Magira yalikuwa ni ya ukweli.
Sasa
Kwamba umeenda umeona viroja. Sasa viroja leo mimi ndio vimekuja kunioneshea hapa labda. Labda huko kwao. Haya. Lakini sikushangai mwezi mchanga.
kwa vipimo vyako inawezekana.
Ndivyo nilivyopima mwezi mchanga. Inawezekana ukawa taila au ni basi tu. Sasa mimi nakueleza baada ya kusema kwamba tushauriane vipi tumweke mtoto sawa.
Tushauriane nini? Yaani mgumu kama jiwe la kona.
Lakini Tusimwachie hivyo hata kama ni mgumu kama jiwe la kona, lakini tusimwachie hivyo, anapotea mtoto, anadumbukia. Unajua wewe ndio waga mnaelewana sana na Bobi. Ukimweleza muache huyu mwanamke hivi na hivi atakusikia kuliko mimi.
Nani? Bobi huyu huyu?
Eh.
Yeye hapa alipo, atungesema nini? Nimemwambia nimebadilika na rangi. Kama ndio dada yake, kasema nusu nicheze na kiduku napo.
Mkono na macho mwenzangu, sije ukanitumbua jicho.
Eh?